Jambo mpenzi msikilizaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Methali na Maisha. Leo tutazungumzia methali zinazohusu kazi na bidii, ambazo hutufundisha umuhimu wa kujituma na kuzingatia juhudi tunazoweka katika kazi zetu. Methali hizi zina maana ya juu na maana ya ndani, zikitufundisha kuwa mafanikio yanahitaji juhudi. Methali ya kwanza ni bahati haiji bila juhudi. Hii ni methali maarufu ambayo ina maana ya juu ya kuwa kama hujitahidi kwa ajili ya malengo yako ni vigumu kupata mafanikio. Maana ya ndani ni kuwa hata kama bahati inacheza sehemu fulani, bila bidii hatuwezi kufikia kile tunachotaka maishani. Methali nyingine ni kazi ya mtumba si kazi ya mzee. Methali hii inatufundisha kuwa kazi yoyote iwe kubwa au ndogo inahitaji bidii. Haijalishi umri wako ili ufanikiwe, lazima ujitume kwa moyo wote. Maana ya ndani ni kwamba umri hauwezi kuwa kikwazo cha kufanya kazi kwa juhudi. Methali ya tatu ni asiyefanya kazi na asile. Methali hii ina maana wazi kuwa ikiwa hautafanya kazi, huwezi kutarajia mafanikio au faida. Maana ya ndani ni kuwa kazi ni chanzo cha mafanikio yetu na ni lazima tujitume ili kufikisha malengo yetu. Methali nyingine ni mti hauanguki kwa sababu ya upepo tu. Hii inatufundisha kuwa kama mti unavyojishikilia kwenye ardhi, ndivyo tunavyopaswa kushikilia ndoto zetu kwa bidii na juhudi. Maana ya ndani ni kuwa hata changamoto zinapojitokeza, juhudi zetu ndizo zitakazotupeleka mbele. Methali ya mwisho ni penye nia pana njia. Hii inatufundisha kuwa ukiwa na azma ya ukweli, utaweza kupambana na changamoto zote zinazojitokeza maishani. Maana ya ndani ni kwamba kwa bidii na mapenzi ya kweli, kila kitu kinawezekana. Methali hizi zote zinatufundisha kuwa kazi na bidii ni nguzo muhimu za mafanikio. Bila juhudi hakuna chochote cha maana kinachoweza kupatikana.